Nishuhudie yale ya ndani. Samahani, muda umeenda, tumechelewa kwa sababu kuna vitu vingi.
Kinachoendelea siku ya leo, unamwambiaje rafiki yako kipenzi?
Rafiki yangu nampenda sana na hii ni
Tunaombeni njia jamani. Ingieni ndani. Njia kwanza. Waandishi wa habari bila mtachelewa kufunga ndoa.
Kaeni hivi basi, wakubwa katikati hapo, wapite hapo.
Acheni hivi njia.
Au kuna watu hawaamini? Kuna watu hawaamini?
Hatakiwi kubanwa kabisa.
Kuna watu wenye furaha mahali hapa?
Kaeni hivi jamani.
Kama unayo furaha, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ya kwamba maharusi wetu wa dakika chache zijazo tayari wamekwisha kufika. Ni heshima yangu kuomba hapo mlangoni uweke utaratibu mzuri ili tuwakaribishe ndani na tuweze kufungua ibada hii pamoja nao kwa maombi. Naomba tafadhali pale mlangoni tuweke utaratibu mzuri ili basi tuweze kutoa kimasomaso siku ya leo na historia inaenda kuandikwa. Apewe sifa Yesu. Hivyo basi kwa heshima zote na taadhima, naomba tafadhali njia iwekwe pale, alafu praise and worship team wanatuongoza kwa songi moja kali tunapopokea msafara wa bwana harusi wetu wa mchana huu wa leo. Kama mko tayari watumishi wa Mungu pale mlangoni mko sawasawa, tafadhali weka njia tuweze kuwapokea ndani ya nyumba. Shangwe na vigelegele ndio kanuni yetu na hivi ndivyo tunavyofanya. Let's go. Sijasikia vige. Hapo hapo. Amen. Kanisa tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Hallelujah. Amen. Now ule msafara wa bi harusi, wakati msafara wa bwana harusi umesimama hapo hapo mlipo, naomba tafadhali pale mlangoni tuweke njia, mabinti wote tulioko ndani tunaweza kwenda kuongeza nguvu pale mlangoni. Kanisa, siku nzuri ya leo, praise and worship team wanatuongoza namna hii. Let's go.
Kwa nafasi, katibu uko hapo mlangoni, weka njia ya kutosha, bi harusi apite kwa nafasi. Wapiga picha mnatanua kidogo hivi njia, alafu yote anaenda sawa sawa. Let's go. Ya kwamba wewe umeidhinisha tuweze kuendelea na harusi hii na kwamba unamtoa bila zoezi hilo. Tafadhali microphone ipewe kwake na tumkaribishe kwa ajili ya kutupa go ahead. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Msabaha Rashidi. Mimi ni mjomba wa Bi Harusi Sadia Mustafa.
Amen.
Nimelizia binti yetu kuolewa na Bwana Jacob William Mkweche.
Wapi makofi mengi? Hapo weka njia sasa, hapo wapiga picha, wekeni njia hapo. Bwana harusi anataka kurudi hapo nyuma ili sasa aweze kuja kwa pamoja na mke wake mtarajiwa dakika chache hizi. Tafadhali weka njia ya kutosha, weka njia ya kutosha, watu waende kwa nafasi. Naomba sasa bwana harusi uelekee pale, alafu mtakuja kwa pamoja sasa madhabahuni. Twende studio. Sasa taratibu kabisa, naomba maharusi muanze kutembea kuja madhabahuni kwa Bwana kwa pamoja. Let's go. Ana meremeta, twende. Weka njia. Kwenye viti. Kwenye viti. Kanisa, tusimame tufungue ibada hii kwa maombi. Kama upo ibadani, tafadhali tusimame tuweze kufungua kwa maombi, na wapiga picha wote tutasimama chini ya madhabahu hiyo tunapopata picha zetu. Simama tu hapo chini ya hiyo madhabahu, utapata picha unayoitaka. Haleluya. Funika macho tuombe kwa ajili ya kufungua ibada. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri uliotupa mbele zako. Asante kwa ajili ya ibada hii takatifu ya ndoa. Ya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba wote tuseme amen. Hiyo amina haijatosha unless umekuja umenuna, sema amen. Wangapi wanayo furaha kuwa mashuhuda wa ndoa hii takatifu? Amen. Na kwa ajili hiyo unaweza uchukue nafasi uketi, na nimkaribishe mtumishi wa Mungu mmoja atuongoze kwa ajili ya wimbo, alafu tutarejea tena madhabahuni hapa kwa Bwana. Gift, karibu tubariki na wimbo mmoja, alafu tutakuja hapa kuendelea.